Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mashambulio kwa Hamisa Mobetto amekuwa ni mengi sana baada ya kutuonesha mzigo lake.
Mzigo gani tena?
Si ndio zigo?
Ameshusha nani ile Mobeto Kids Corner au
Zigo ligo zigo wowo.
Zigo Remix au?
Wowo.
Kumbe nani kajua Zigo Remix.
Sasa unajua hata lile zigo la Diamond na Professor J, na Diamond na AY.
Na AY.
Na nili ile ni wowowo.
Zigo Remix.
Ni wowowo eti?
Mbona naonaga tu vidodo vyenyewe vya mle ni vimodo, hakuna mwenye zigo la kuchanganyika na kula kwa macho.
Den.
Yeah, of course ni zigo lenyewe, ni zigo lenyewe ambao tunaongelea mazigo kama kina Hamisa Mobetto, Nicole Joyberry. Hivyo tukiachana
Sanchi.
na kina Nicole, tukiwatoa hapa kibongo bongo ambaye ana shape nani?
Posh Queen.
Posh.
Kuna Posh Queen, kuna Sachoka, kuna Nicole Joyberry.
Na huyo Nicole yes tumtoe maana huyo nesi ndo Nicole nesi.
Kuna Hamisa Mobetto, kuna Katanasha Donna Oketch.
Tanzania huko twende huko, yani wale wakina Sanchi kule, wakina nani, wakina Velasndika wote wanajulikana. Wengine tu ambao kidogo ni superstar lakini anaka wao.
Wapo wengi. Sema Hamisa Mobetto yes ndo amekuja sasa kivingine.
Amekuja tofauti. Amekuja kwa spidi.
Watu wanaanza kusema
Hawakumweka.
wewe waliendana na miguu.
Kwamba miguu kidogo, eh? Yani unasikia? Unasikia kile?
Tanzania yetu inaenda kwa kasi.
Kuna ile ngoma inaitwa Kamwili Kembambala ila ni Kanamba. Ile unaona nani wewe sasa inaitwa yule?
Inaimba hivi. Kamwili kembamba ila wewe ni namba.
Kwa maana yake ndo Hamisa sasa.
Yaani kamwili kembamba ila mimi ni namba. Yaani ndo Roma sasa.
Ni sio Roma.
Yaani si ndio hiyo ngoma ni ya kwake? Yaani anajiita kwamba
Okay, kamwili kembamba lakini ni namba chafu.
kama yeye ni namba chafu.
Kwa hiyo Hamisa anaka tumiguu twembamba ila nyuma ni namba. Kwa hiyo huku nyuma ni namba za kutosha. Yaani utakuona mcheki tu hivi.
Kwamba kamwili kembamba?
Tumiguu twembamba ila nyuma ni namba. Nashika nina bamba wote wanalamba. Ni hatari sana. Ni moto. Of course yuko vizuri. Kabarikiwa.
Sasa wauni wanasema zigo ni la surgery bwana. Mara wengine zigo ni kigodoro.
Watu wanasema hivyo, hawajamuelewa, hawajalielewa lile kwa sababu limekuja kwa kasi.
Halina mstari wa ikweta.
Ni kwamba mbona kale kamstari tukaone sasa mstari wa nini jamani? Watu wanachunguza maisha ya watu. Watu wanachunguza mpaka mstari wa nini? Mstari si mstari kwenye madaftari kule bana, kaangalia kwenye madaftari mtapata mstari mengi ya kutosha. Lakini sasa mnapompeleza mtoto wa watu mara mstari nini?
Sasa kwamba mimi sijawahi elewa hii shape yake aisee. Leo anaweza kuwa mwembamba, hipsi zikaongezeka kwa kasi ya 4G kesho.
Hajawahi kuelewa.
Anasema kwamba hipsi akiweka bando mambo ni kwamba mambo ni fire.
Na kiaje yani sijaelewa hapo.
Yeye anasema kwamba mimi sijawahi kuielewa hii shape ya Hamisa. Leo anaweza akawa mwembamba, kesho hips zikaongezeka kwa kasi ya 4G.
Kesho ni akawa namba. Okay. Of course ya watu ndo wanakuwa wanashindwa kuelewa hapo yani. Leo kaposti picha, anaposti video yuko kwenye matangazo ya nini yale ya pedi, anaonekana yuko ana mdada fulani hivi ambaye hana shape sana. Alafu tena kesho tena kija hivi anaonekana tena yuko ana shape hivi. Kwa hiyo
Huyu hapa anasema kwamba ana miguu kama ya nondo. Yaani eti ana miguu kama nondo. Eti mimi nimeipenda.
Jamani, watu wana mambo. Kwa hiyo
Ila kwenye ile video Hamisa Mobetto anaonekana miguu miembamba sana eti.
miguu miembamba alafu yani hazija balance, yani haija balance mwili ulivyo, mwili ulivyo na
Na wao. Au ndo Tanzania yetu kwamba labda ukitaka kutoka out umekwenda kuonana na watu tofauti tofauti au club nini, lazima ujiboost kidogo eti. Wow.
Utengeneze nyuma kidogo. Of course unajua, si unajua kule kuna watu wengi nini, kuna watu shazi.
Sasa kumbe na boost alafu napitiliza.
Unaenda unaharibu. Au ndio kwamba mimi wanasema kwamba hivi haitakiwi watu wa kujua maisha yako. Kwa hapo natuchanganya. Hamisa ni yupi OG?
Si ndio kama Sabra anasemaga kale kadoti kanaamaga.
Kale mara kako shavu la kushoto, wengine mara kulia. Jamani. Kwa maana yake anakuta anatuchanganya mpaka tunashindwa kuelewa Hamisa yeye mwenyewe wa ukweli ni yupi? Kwa sababu kuna Hamisa ambaye anaonekana shape lake ni la kawaida, kuna Hamisa ambaye anaonekana ana ka shape fulani hivi makini kamejaajaa.
Shape lake ni bombastic.
Kuna Hamisa ambaye ameonekana kuanzia leo anajadiliwa mtandaoni, amemwagikia. Shape limemwagikia.
Nimwagikia.
Yaani shepu ni kubwa mpaka limemwagikia afu miguu inaonekana tudogo.
Nyembamba.
Sio membamba ya kawaida endapo angekuwa na shepu lile ambayo tushalizoea. Sasa shepu inaonekana huku.
Kwa sababu anasema mimi naangalia miguu tu, siamini macho yangu aisee. Kama ni miguu ya Hamisa kweli. Da. Kuna saa kwamba miguu yake inafanana kweli na ya Diamond.
Mapacha hao.
Watu ni wajinga eti miguu inafanana na ya Diamond.
Jamani, Kwa hiyo tena umeweza tena kufananisha kwamba miguu ya Mondi na Hamisa zinafanana.
Kwa kivipi yani uembamba?
Membamba labda, si unajua Mondi na miguu yake membamba eh.
Kwa sababu kwamba kwa nini jamani Hamisa anahangaika na shepu za lazima, dhambi nyingine tuziepuke jamani. Lakini unaweza kukuta sio surgery.
Si ni mbona ni yeye kabisa huyo. Mbona ni OG?
Kwa sababu kwamba sijui Diamond kwa sasa hivi anateseka akiwa wapi. Kwa sababu kwamba da mpaka nimeshtuka ghafla Hamisa kaleta shepu kama hii. Kaitoa wapi bwana?
Viko fair. Watu wako fresh. Watu wako fresh. Mili ipo. Kajali wa mtoto.
Kwa sababu kwamba ila shepu ya Hamisa bwana inakuwa kila siku hatari. Zamani ilikuwa wapi hii?
Haikuwepo, mazoezi yalikuwa hajaanza.
Haikuwepo.
Alafu alikuwa na msongo wa mawazo labda kipindi hicho, labda hajapata mshikaji, unaona, kwa sababu labda akapata mshikaji, kampata labda si ndio vunja bei huyo.
Au vyakula. Au vyakula pia eti.
Kwa sababu anaishi anachokitaka anapata.
Alafu. So, unajua sasa hivi madada wengi wanakimbilia mabwana zao. Mimi bwana wangu ndo anapenda jinsi nilivyo.
Yeah.
Ni kama vile Kawema. Wema ananipa kidogo. No, bwana wangu ananipenda nilivyo.
Bangu ndo anapenda nilivyo yani.
Kwa hata Hamisa Mobetto labda nyie mnasema miguu miembamba, lakini bwana wake anapenda hivyo.
Kumbe ndo kampenda hivyo kwamba yani anapenda kimdada fulani ambao kidogo kunyuma amemwagikia, lakini kamwili ka kawaida tu yani kakishikaji, sio kama nguvu mengi, manguvu kujitutumua ya nini. Mtoto ana mshikaji wake, wewe usipompenda kwa sababu ya miguu yake, yeye aishapendwa.
Kuna mshikaji kadata pale.
Analia. Hata mimi Hamisa hapa kiniambia kwamba nakuhitaji mapema sana. Yaani sio hata cha kuuliza kwamba nikufumba na kufumbua, mimi nipo pale kwake na nasema sasa tunaanzia wapi? Mnapenda mimi alivyo hivyo na Hamisa.
Eti kwamba tunaanzia wapi?
Yaani mimi akiniambia natamani mkaka, nimekusikia hivi na hivi, nahitaji leo tuonane. Yaani anasema tuonane, ishafika mlangoni, namwambia tunaanzaje sasa mama? Nipange sasa, yani torati nasomaje? Niandikie orodha yote, mimi tuanzia wapi? Hata mimi nitakaa hapa hapa kama Dylan nitakuwa namsafisha, sababu nilikuwa namosha miguu Dylan, nimeshakuwa tayari nishajulikana kwa Diamond. Na huyo anayemfanyia kazi, anayemsafisha mtoto nani huyo? Maana yake mimi kwa Mondi muda sio mrefu.
Kumbe nao unataka kuwa chawa.
Sio chawa. Sina msanii. Sio chawa, nakuwa msanii mimi. Sinike Mondi akishanijua nakuwa msanii. Mondi akini moja kwa moja studio. Eliza.
Tunakuwa msanii.
Ni moja kwa moja ile yani ile 100 kwa 100. Babu Damu nakwambia 100 kwa 100.
Bwana, comment yako hapo chini, sisi tutapitana na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.